Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Jifunze Qurani katika mwezi wa Qurani. Sina shaka unaisoma Qurani katika kipindi hiki. Mimi nakuombe isome na huku unajifunza. Na uzuri wa Qurani ni pale unapoirudia mara kwa mara, basi kila unapoipitia utajikuta kuna ladha nyingine na raha nyingine inayopatikana ndani ya Qurani tukufu. Nikuombe kupitia kipindi hiki cha Jifunze Qurani, ungana nami pamoja na Imamu Haroub Khamis tukiwa tunakuletea darsa hizi, lengo la wewe ujifunze, lakini vile vile ujikumbushe. Yawezekana unajua, lakini kwa kupitia kipindi hiki itakuwa kwako ni nafasi nzuri ya kupitia kile ambacho unachokijua. Basi moja kwa moja akusalimie, alafu tuelekee katika kujifunza zaidi kupitia kipindi hiki cha Jifunze Qurani ndani ya mwezi wa Qurani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam mtazamaji, huyo ni Imam Haroub tunaye hapa studio na amekusalimia, sina shaka umeitikia. Na kwa kuwa tupo katika kipindi cha Jifunze Qurani, Imam, katika darasa lililopita tumepita katika Suratu Infitar na ukaelekeza namna ya kuzitoa herufi katika matokeo yake au makhariji.
Naam. Kiara.
Ehe, sasa leo hii kwa kuwa msikilizaji alikuwa kajipanga kwenye sauti ile sika ile, sasa tusije tukaikosa kwa ufinyu wetu wa muda, hebu twende moja kwa moja, labda kama kutakuwa na la kumkumbushia kwenye zile hukumu zilizopita kidogo, alafu twende kwenye ile sauti ya sika.
Kwa hakika katika Qurani somo la mambo ya ahkami ni somo endelevu na ni somo ambalo mtu anatakiwa alisome mpaka alizoee, ndiyo maana yake anazoea Qurani. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda tutakuwa tunakumbushana mambo mbalimbali kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita kwamba idha samau nfatarat, tukaeleza te namna ilivyo, lakini katika neno fatarat iko re na te. Re kwa hapa ilipo ina sifa ya uzito, kwa maana huwezi kusoma idha samau nfatarat. Ukisoma fatarat umeinyima sifa yake. Sifa yake hapa kwa kuwa ina fatha au dhamma, basi inatakiwa isomwe kwa uzito. Idha samau fatara, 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 isiwe fatara.
Fata.
Alafu
Ikawa kavu kavu fulani hivi.
kusema fatara katika fani ya tajwidi wanasema hiyo sasa umeifanya nyepesi, yani tarkiki. Haiwi tarkiki kwa hapo. Hapo inatakiwa iwe mufakhama, imetiwa uzito. Fatara. Hata ukisoma Suratul Fatiha, Suratul Fatiha kuna re pale ina fatha nayo. Kwa hiyo pia husemi rabbi, utasema rabbi, ra. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arra, unaona re hizo. Hiyo re hapo ina shada, lakini ina sifa ile ile uzito. Arrahmanir Rahim, husemi Arrahmanir Rahim, umeinyima.
Haki yake au sifa zake.
Sasa haya tunayoeleza, wewe mtazamaji wetu anaweza mtazamaji wetu akatizama katika wasomaji mbalimbali duniani, anaonaje tunachokieleza kuna tofauti? Akiona kuna tofauti ajiulize kwa nini, atupigie sasa, atuulize mbona hapa pamekuwa hivi, nyinyi mmetuambia hivi, mbona huku kuna hivi?
Na hata kama alifundishwa na mwalimu hapo zamani za kale.
Naam. Unajua kuna kitu kimoja hivi sasa mimi na wewe tumetembea madarisi nyingi, wapo walimu wanasomesha Qur'an, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awarahamu, lakini sio fani yao, baadhi yao sio fani yao Qur'an, lakini wanasomesha Qur'an.
Ndio.
Naona?
Na uwezo kumwambia usifundishe, kwa sababu kama hafundishi umewapelekea walimu.
Utafanyaje sasa? Kwa hiyo twendeni hivyo hivyo, lakini uzuri wa mambo Kipindi hiki tuwakumbushe ambao wameamua kusomesha Qur'ani wasome sasa zile ahkami za tajwidi ili waisomeshe Qur'ani katika utaratibu wake unaotakiwa.
Unamwacha. Ndio.
Naam.
Haya, mtazamaji, huu ni ukumbusho kutoka kwa Imam Haroub. Ewe mwalimu, ewe shekhe, ewe imam, popote pale ulipo, umeamua kuisomesha Qur'ani, basi jitahidi kujifunza hukumu. Na vitabu vipo vyepesi vyepesi.
Vingi.
Anaweza akatumia vitabu gani? Labda anaweza akasema hiki labda kigumu sana, hiki chepesi. Kipi ambacho unamwambia hebu akitafute hicho kitabu?
Mimi vitabu vingi ninavyotumia mimi ni vya nje. Lakini nilipata kuona siku moja kitabu kimetoka pale Tamta.
Ndio.
Kwa Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi alayhi. Pale nilimuona kijana mmoja ana kitabu cha tajwidi kimetengenezwa pale. Na mimi nilivyokitazama nimekiona kina wepesi fulani. Kwa hiyo kama watu watakifuatilia kitabu hicho pale wanaweza kupewa vitabu hivyo. Lakini kwa nilivyo navyo mie, kitabu chepesi kabisa. Kuna kitabu kinaitwa unajua viko vingi hapa kwetu, wamezoea watu kusoma Hidayatul Mustafidi.
Hidayatul Mustafidi.
Lakini sasa ile Hidayatul Mustafidi ile ina mambo mengi hamna. Mtazamaji ajue hilo. Kumule kuna vitu vingi hamna.
Havipo.
Ina maana kitabu kile ni kikubwa kwa sababu kaeleza vitu fulani mukhtasar mukhtasar. Vitabu vya kujifundishia, kuna kitabu kinaitwa kwa mfano wanakiita nini hivi cha Kimasri hiki, nafikiri kinaitwa Hidayatul Atfal. Kipo kitabu kinaitwa hivyo. Hivi vyote ni vitabu vidogo vidogo ambavyo mtu akivisoma vinaweza kumsaidia katika elimu ya awali.
Sawa.
Alafu akapata kingine akapanda kidogo kidogo. Lakini Hidayatul Mustafid kwa sababu ndio kitabu cha mwanzo kufika kwetu nchini hapa na mashehe zetu wakatusomesha hicho kitabu. Ni kweli, lakini kama mtu anataka kusoma Hidayatul Atfal basi apate miamba ile ile iliyotusomesha sie. Kwa mtu mwingine itakuwa mtihani.